Tiki ya blue ya Instagram kwa mara ya kwanza baada ya miaka 3 hadi 4 Simba wamekuja na jezi bora sana. Yaani bora kupita unavyofikiri. Jezi ya Simba ukishindanisha na jezi yote ya Simba kwenye miaka 4 hii inashinda. Zote ziko vizuri. Na kwangu naamini kwa mara ya kwanza Sheria Ngowi anapata competition kwenye jezi ya Simba kwa mara ya kwanza kwenye hii miaka 3 ya uzabuni wake kwenye klabu ya Yanga. Sasa hivi unaweza kuelewa kwa nini Simba wamesikiliza maoni ya mashabiki wao. Kuna maeneo mengi sana Simba msimu wamesikiliza maoni ya mashabiki na wanachama. Kwenye management walifukuza watu, wakaondoana, wakaingiza watu wengine. Kwenye eneo la timu wameondoa wachezaji wengi, wameingiza wachezaji wengine. Kwenye eneo la jezi unaona na wao wanakuja na kitu kingine kipya. Umezungumza mambo CEO hapo, umeona kwa sababu Imani anaondoka mwezi wa 8. Kwa hiyo kwangu mimi jezi hii ni jezi nzuri zaidi niliyoshuhudia kwenye macho yangu kwenye hii miaka 4, jezi ya Simba. Alafu nimependa neno sanda. Wao unaona neno baya, mimi nimelipenda sana lile. Kati ya eneo kama walifanya bahati mbaya, basi warudie tena. Simba warudie tena na tena. Neno sanda limefanya promotion ya jezi iwe kubwa mno, na hii promotion imefanywa na watu wa Yanga. Kadiri wanavyoizodoa jezi lile neno sanda, ndivyo wanafanya watu wengi waitafute jezi waione. Ndivyo unaona, na ndio jezi iliuzwa zaidi kuliko jezi nyingi. Sasa kwa hiyo kadiri ambavyo Yanga wanajaribu kuizodoa jezi ya Simba kwa neno sanda, ndivyo wanavyoipa promo ile jezi imeuza sana. Tanzania sijui kama tuna masoko ambayo yanaweza kutupa takwimu za kuuza vitu kama jezi na makandaizi zingine za vilabu vyetu, lakini kwa hizi siku tatu kuanzia Morogoro mpaka leo, naamini kati ya bidhaa iliyouza sana kwenye soko la kuuza vitu basi mojawapo ni jezi ya club ya Simba. Na hii inaashiria kweli Simba wamedhamiria msimu huu wanataka ubaya ubwela kweli kweli. Ile jezi kweli ya viwango vya ubaya ubwela. Na hili ni eneo lingine ambalo Simba wanatembea kifua mbele kama mpigo ngumi ya mgongo. Sasa hivi wanaweza kusema chochote popote. Mwakitalima alikuwa ananiambia, na nilikuwa nazungumza naye, ananiambia jezi ukienda kwa ukweli unapunguziwa mahari. Jezi ukutana na Mama Samia, Mzee Majaliwa, mnaongea vizuri. Jezi anataja kwa rangi hii, unaweza kwenda benki kwa mkopo wa kwanza kwa jezi kwa mwanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ni milioni 20. Yaani kiwango cha chini milioni 20 kivaa jezi, ananitajia zile jezi. Tafasiri zimewanogesha kwenye mioyo yao. Kwa kwangu mimi Simba Sports Club kati ya taji la kwanza walilochukua kwenye msimu huu ni jezi zao. Taji la pili tunasubiri kwenye pitch namna Fadlu Davids atakavyokuwa ameseti jeshi lake kupigania ubingwa ndani, kupigania kombe la AFA, kupigania shirikisho barani Afrika na mashindano mengine kama muungano. Wanasema Lionel Messi anasema sio rahisi kuwa Messi, ila sio rahisi kubaki kuwa Messi. Sijui kama nimeeleweka. Sio rahisi kuwa, ni rahisi kuwa namba moja, ila sio rahisi kubaki namba moja. Sheria Ngowi sasa hivi amepata challenge kwenye eneo lake, na ndio tunachokitaka sisi. Sijui umenipata. Kwangu mimi naamini Simba wategemee kitu kizuri. Sheria Ngowi naamini pia atakuja na kitu kizuri. Tunataka ushindani huu uwepo kwa kibiashara, hivi vilabu viwe matajiri sana kupita jezi. Prince Mpumelelo Dube, mimi nasema tena, kama hapati majeraha, huyu ni mwanadamu anayefunga goli 10 plus. Kudhihirisha hilo, tayari kumekuwa na ushindani wa namba ambao bado haujathibitishwa na Tuna Gamondi. Tayari Baleke anaingia kwenye mechi dhidi ya Augsburg, anafunga goli lenye quantity na quality, lenye ubora na ubobevu. Unagundua huyu ni aina ya mshambuliaji ambao Yanga anamhitaji kwenda hatua nyingine. Anapiga heda ambayo mimi binafsi washambuliaji wanaofunga vile kwenye nchi sikumbuki haraka zaidi ya Hamisi Tambwe, lakini pia Meddie Kagere. Lakini duniani mimi nilikuwa na bwana mmoja nilikuwa mpaka leo na enjoy alivyokuwa anafunga goli vichwa, anaitwa Patrick Kluivert. Amecheza Ajax Amsterdam, amecheza FC Barcelona, akaenda Newcastle na kwingine kokote kapita. Huyu ni raia wa Uholanzi. World Cup 98 alifanya vitu ambavyo wonders, alikuwa akienda juu ni kama anasimama afu anaweka heda nyavuni. Kichwa kinapigwa, yani unaonyesha mtu ana shabaha ya kichwa. Hiyo ufanyi tu, unafanya kwa sababu una experience na exposure, uzoefu na uzoefu. Angalia Prince Dube goli la juzi. Unaelewa huyu striker ana struggle, anataka kuonyesha kwamba mimi ni nani. Tayari ameshaweka alama. Tazama nafasi ambazo amepoteza Clement Mzize, unagundua bado Mzize ana somo kubwa, ana darasa kubwa, ana eneo kubwa la kujifunza kwa hawa washambuliaji wawili.
Bado namfikiria Musonda. Kama Musonda atapata ubora wa 70% tu kwa hao washambuliaji wengine, basi kuna uwezekano Yanga ikafunga magoli mengi kuliko msimu uliopita, lakini pia Yanga washambuliaji wakafunga magoli mengi kuliko pita. Kwangu mimi kama Baleke anakuwa fit, Prince Dube anakuwa fit, kwangu mimi naamini Yanga tayari wana washambuliaji wenye hadhi ya kuwa top scorer wa msimu unaoanza. Sasa kama wewe mshambuliaji wangu utakuwa unaridhika na goli moja, utanipeleka nchi hadi tafasiri ya hiyo utanipeleka. Ndio maana nakomaa na Jean Baleke, lakini yeye anakomaa na Prince Dube. Sentence ni moja tu. Ukiwa na washambuliaji wanaofunga magoli sana, wanakufanya ushinde mechi. Ukiwa na mabeki ambao wanazuia vizuri, maana wanakufanya ushinde kombe. Kwa hiyo Yanga kuzuia vizuri tayari unaweza. Maanake element za kuwa mabingwa wanazo. Sawa. Wanataka kuwa na element ya pili ambayo pia itawafanya wawe katika kundi la kuogopwa zaidi, kwamba na nyinyi washambuliaji mwe mnafunga magoli mengi. Klabu ya Yanga mshambuliaji wao Amissi Tambwe, Fiston Kalala Mayele walikuwa wanafunga magoli mengi katika wakati wao. Inakuwaje wewe Dube na Baleke unacheza nyuma yako Aziz Ki, nyuma yako yuko Clatous Chota Chama, nyuma yako yupo Pacome Zouzoua, nyuma yako yuko Abuya, nyuma yako yuko Max Nzengeli, alafu unafunga goli moja mechi moja. Maana yake hapa wewe hauko sawa sawa. Hii ni kauli ya kuwapa motisha na kuwakumbusha kwamba nahitaji zaidi na uwezo huo nyinyi mnao. Mikataba yenu, fedha zenu mnalipwa, mazingira ya kazi ni mazuri. Kwani usifunge goli nyingi? Kwa nini msifunge zaidi ya Mayele? Kwa nini msifunge kuliko Amissi Tambwe? Kwa nini msifunge zaidi ya Aziz Ki? Gamondi anapeleka message kwamba nahitaji zaidi kwenu kwa sababu nikiwatazama mazoezini hicho kitu mnacho. Kocha yote anahitaji kuwa na washambuliaji wanafunga muda mrefu, wanafunga magoli mengi. Kwangu mimi Gamondi yuko very smart, yuko sahihi kuwatia moyo ama kuwapa nguvu, nahitaji zaidi. Hata wewe kwako nyumbani, mwanao akiwa nambari 2 usimsifie sana. Kwa nini usio namba 1? Muulize kwa nini usio namba 1. Atakwambia namba 1 ana akili sana. Kwa nini usio wewe? Akiwa namba 1 unamkumbusha pia, kwa nini usibaki namba 1 milele? Namba 2 unataka ubaki namba 1. Kwa hiyo Gamondi anataka Yanga ibakie top, lakini washambuliaji wake pia wafunge sana kwa sababu ndio eneo ambalo wamewekeza Yanga zaidi msimu huu.
Yes, sawa. Wapo salia Young Africans.
Naam.
Clatous Chama.
Mwamba Lusaka.
Watu wanasema chini sana, huenda wengine wameshaanza kumtabiria atasumbua sana benchi mbele ya Duke Abuya. Unaona nafasi ya Chama kuweza upande wake.
Mimi ni muumini wa quality, ubora. Ubora na uzoefu sio vitu ambavyo unaweza kuvinunua sehemu, havina fedha halisi. Yaani kununua uzoefu wako sasa hivi wewe hakuna hela yake. Unaelewa? Kwangu mimi Chama, ninavyomtazama kwenda Yanga, Yanga imeongeza wachezaji wengi ambao kwa aggressive sana.